Viwanjani leo hii kimekujia siku muhimu sana kwa Wakenya na hususan mirengo mbalimbali ya siasa inawateua wagombeaji wao katika nyadhifa mbalimbali, uwakilishi wa wadi, uwakilishi wa kike, ubunge, ugavana, useneta, tukielekea uchaguzi mkuu Agosti 8. Ndio maana leo kwenye Zilizala pana mseto wa Buzeki, Mandago Debi, Ochilo Obado Debi na Ali Kauleni Hassan. Sipo peke yangu, ninaye Robin Toskin na Robinson Okenye. Na Toskin, nimekuwa naangalia kwenye mitandao mbalimbali, watu walikuwa wanasema, umeniambia kwa mfano umetumia ujumbe.
Naam. Kuna ujumbe kwenye Twitter handle yetu ya Zilizala Uwanjani. Jamaa anaitwa Felix Arap Rono anasema mambo mbaya Eldoret, El Clasico, Messi versus Ronaldo, timu Buzeki, timu kubwa, sijui kama ni siasa. Mwingine pia anasema pia timu Mandago hapa El Clasico, vile ulivyosema.
Naam.
Nafikiria mambo yatakuwa mazito, lakini tunaomba kuwa amani itimie pale na watu wapige kura kwa njia mzuri, alafu tupate matokeo.
Na tupate kujua hali itakuwaje. Na mtazamaji, ujuavyo siku zote ni kwamba ukifika wakati kama huu kwenye Zilizala huwa tunakukumbusha baadhi ya wanamichezo mbalimbali ambao pia nao siku kama hii ya leo tunaizungumzia Aprili 25 ndo siku yao ya kuzaliwa, na tunao baadhi kama unaweza ukatizama hapa pembeni. Johan Cruyff ametamba sana akiwa na Uholanzi, Tim Duncan basketball na Felipe Massa mashindano yale ya Formula 1 ama ukipenda langalanga wakati huo.
Langalanga.
Toskin, hawa ukiwaona unamkumbuka nani haswa kwa kitu gani?
Johan Cruyff, kwani mimi nimefuatilia kandanda sana. Johan Cruyff, touch philosophy ile jamaa wanatumia Barcelona saizi tikitaka.
Dutch philosophy.
Yule jamaa alikuza zile mbegu akafanya nini, ni Johan Cruyff na alituacha nafikiria mwaka jana na tunaomba kuwa pengine apumzike pema peponi. Na Felipe Massa pia katika zile mchezo za langalanga amekuwa mzuri kabisa.
Naam.
Wote hapo Tim Duncan katika vikapu Marekani, wa Kenya. Sasa hapa vijana wengi wanataka kucheza mchezo wa vikapu kwa sababu ya watu kama vile Tim Duncan.
Tim Duncan. Na Okenye, najua Toskina amemzungumzia sana Johan Cruyff, tunakumbuka mchezo ule wa kabumbu, ile falsafa aliyoiacha pale haswa Barcelona wakija kina Rijkaard na wakufunzi wengi kutoka Kenya wamekwenda wakasomea kule Holanzi. Lakini wewe nilikuacha makusudi nikulete kwa Tim Duncan, maana naambiwa kwamba haswa haswa ukiwa shule ya upili na chuoni umecheza basketball na ulikuwa unamhusudu sana Tim Duncan.
Naam, nikiwa kwenye chuo kikuu nilikuwa nacheza mpira wa vikapu hata shule ya upili na hata saizi nikipata wakati mi hujihusisha na mpira wa vikapu. Tim Duncan licha ya kustaafu ni mchezaji ambaye amekuwa akiwapa motisha vijana wadogo sana, manake ukiangalia ni mchezaji ambaye alichezea timu moja kwa muda mrefu, Spurs, na alipata kutua taji la ligi kuu ya Marekani. Ni mchezaji ambaye alibobea sana wakati wake, mchezaji ambaye alifunga alama 26,000 na si mchezo.
Si mchezo, na tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu akijalia siku zijazo, maana ni miaka kadhaa, nazungumzia kama mitatu miwili tangu tumeanza kipindi hiki cha Zilizala, sije kuona picha hapa ya Toskini wala Okenye, sijui mbona hawajatambuliwa kwenye siku zao za kuzaliwa, maana
Haitakuwa muda, tutaziweka pale zile mnaziita TBT. Lakini nafikiria mchezo wa langalanga haijakuzwa hapa nchini sana vile, lakini ukienda pale karibu Carnival pale kuna zile mchezo wale vijana wanajifunza kukimbia hizo michezo.
Naam. Utawapata.
Naam.
Tuone itakuwaje. Na mchezo ambao umekuzwa na kupendwa sana nchini ni kandanda, na tumezungumzia kandanda haswa ligi hapa nyumbani, mechi iliyochezwa leo na ratiba hapo kesho. Ligi kuu ya Uingereza itakuwa inaendelea tena leo kwa kishindo. Viongozi Chelsea baada ya kuifunga ile Spurs 4-2 na kuingia nusu fainali kombe la FA, sasa wanalenga kupanua mwanya na kuwa angalau alama 7 kabla Spurs kucheza kesho dhidi ya Crystal Palace. Okenye, leo ni mechi moja tu ya ligi na ni mechi muhimu sana manake Chelsea wana nafasi ya kucheza kabla ya Spurs hapo kesho, alama ama ziwe 7 kabla Spurs na Palace, au kama Southampton itafunga leo, Spurs wakishinda kesho alama iwe 1. Ni mechi ngumu sana kwa Conte leo.
Kweli ni mechi ngumu sana kwa Conte. Kumbuka baada ya Manchester United kuilaza Chelsea, wengi walisema kwamba huenda mechi sita ambazo zimesalia kwenye ligi kuu ya Uingereza zikawa ndio kufa kupona kwa Chelsea msimu huu. Maanake ukiangalia Chelsea mechi ya leo dhidi ya Southampton haitakuwa ni mechi rahisi.
Na ukilinganisha na Tottenham ambao pia mechi zimesalia sita kabla msimu kukamilika, na pia lazima Tottenham wacheze na Manchester United, lazima wacheze Tottenham, kumaanisha Tottenham ina kibarua sana kuliko Chelsea. Kwa Chelsea ikiwa watashinda mechi yao ya leo usiku, watakuwa na alama 7 mbele ya Tottenham. Na nakumbuka leo asubuhi tukiangalia taarifa za michezo, Eden Hazard alisema kwamba lazima washinde mechi ya leo, lazima liwe liwalo. Kumbuka mechi dhidi ya Tottenham kwenye kombe la FA nusu fainali, jinsi walivyojikakamua na kupata ushindi wa mabao 4-2. Na natumai kwamba Conte atakuja na plan ambayo itahakikisha kwamba watapata alama 3. Na kumbuka wako nyumbani.
Wako nyumbani, na usisahau mtazamaji kwamba Conte sawa na alivyofanya Carlo Ancelotti analenga kuwa mojawapo wa wakufunzi ambao kwamba msimu wao wa kwanza wanatoa taji la ligi na pia FA kwa maana ya double. Na Natoskin Okeya amezungumzia Hazard. No. Pana baadhi ya kauli zimejitokeza kwamba Hazard ana uchoyo fulani atakuwa anacheza leo, lakini gumzo kabla ya mechi ya leo hata si Hazard, si Conte, ni Ngolo, Esther Ngolo Kante. Huyu amekuwa mchezaji bora PFA. Tunazungumzia miaka 26, alisaidia Leicester ikatoa taji la ligi mwaka jana, na upo uwezekano mwaka huu akaisukuma Chelsea ikalitoa taji la ligi. Ana kismat cha aina gani Ngolo Kante bwana?
Yule jamaa ni mchezaji mzuri bana. Wakumbuka alipokuwa Leicester vile anavyomudu ile ngome ya katikati, safu ya katikati, ungeweza kuona kuwa hapa pana mtu bana, mtu ambaye anajua kandanda, na ameenda kule Chelsea amefanya vile vile, na alivyochaguliwa kuwa mchezaji bora na wa wale wachezaji wa English Premier League, nafikiria niliona kuwa kwa mara ya kwanza wamechagua mtu ambaye amefanya kazi mzuri sana Kante.
Na huwa ni raha sana ukiteuliwa kuwa mchezaji bora. Nakumbuka nikitangazwa kuwa